Limezidi kuwa kubwa kwa sababu thamani ya mchezo wenyewe sasa wa siku ya Jumamosi, thamani yake zile pointi 3 zimekuwa na shauku kubwa kwa wanachama, wapenzi. Mwenyezi Mungu tupe uhai. Naibiaibia kidogo ndugu yangu wewe, naangalia afu naibiaibia kidogo. Thamani ya zile pointi 3 zimeleta hamasa pia kwa wachezaji wetu kuona kwamba sasa tunakwenda kupambana kwenye mchezo muhimu dhidi ya mshindani wetu kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Kwa hiyo sio mechi ya kawaida na haitakuwa mechi ya kawaida, na sisi pia Yanga hatutaingia kikawaida Benjamin Mkapa. Nielewe vizuri hapo eh? Sio mechi ya kawaida na haitakuwa mechi ya kawaida, na sisi Yanga wananchi hatutaingia pia kawaida Benjamin Mkapa.
Ni hadithi angalau unachokiona hapa kwenye mazoezi ya mwisho ikiwa imebaki siku moja tu ya maandalizi mengine ya final, ya finalization of training. Nieleze hapa unachokiona.
Naona motivation ipo juu. Wana Yanga nafikiri wananijua muda mrefu. Kuna kauli nikiwaambiaga ni kauli ambayo inazungumzwa na mtu anayejua mpira. Anayejua mpira. Anayejua mpira anakuja hizo kelele bwana. Ni kauli ya mtu anayejua mpira. Hiki ambacho nakiona hapa Avic Town, maandalizi ninayoyaona hapa, hamasa, motivation, aina ya mazoezi, namna wachezaji wanavyopokea mazoezi inatupa nguvu, inatupa nguvu, inatupa ari kwamba kuna kitu kizuri kinakwenda kutokea. Yaani nikishaonaga tu hali hii, hamasa hii, motivation namna hii, namna players wanajituma kwenye pitch, kinachobakia hapo ni dua tu shehe wangu. Watu wako tayari, vyuma vimeumana.
Mara mwisho kuona hali kama hii kwenye training ni lini, dhidi ya mchezo gani?